Mashabiki nguli kabisa hapa, wanachama wa Simba Sports Club. Mzee Mwaipaya OG, habari yako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia afya tele kabisa. Kama unavyoona hapa tunadunda dunda kama kitenesi ndani ya siti nzuri kabisa. Umeona nimevaa mnyama na kiti kina rangi yake vile ya mnyama.
Jezi ya kuskani.
Ina maana ni leo kuna danger. Yaani leo kuna kauli nzito ambayo hiyo kauli nataka niitetemeshe dunia nzima. Kauli hiyo itasambaa ndani ya Tanzania na vitongoji vyake, na kauli hiyo itasambaa ndani ya nje ya Tanzania, duniani kwa ujumla.
Bwana, kauli hiyo ni juu ya Wilson Huruma Hama.
Wilson Oruma ni kiporo cha baadaye, lakini kauli namba moja kabisa, tangazo, tangazo, tangazo. Mwaipaya OG anatoa tangazo kwamba dabi ya tarehe 3 marefali wanatakiwa watoke nje ya nchi na ikiwezekana kabisa ni Uingereza. Hatutaki
Tena ngoja ngoja hapo hapo kwanza, umesema marefali watoke nje ya nchi ikiwezekana Uingereza.
Tunataka kuona nani dabi inachezeshwa na marefali kutoka Uingereza, sio Afrika tena, hawaaminiki.
Sio Afrika tena. Wote hata wale waliokuja wale wa Misri.
Nimekuambia vipi, tunataka safari tuvuke, yani tuitangaze ligi yetu, na hii ndio mipango ya klabu ya Simba kutangaza ligi, yani kupromote ligi kwenda nje.
Sio kama mnaogopa Yanga ndio maana mnataka watoke.
Hatuwaogopi, tunataka marefali watoke nje, kwa sababu Yanga ni kama kuku wa mdondo tu. Yanga ni kama kuku wa mdondo, anategemea huruma ya mchinjaji asimchinje. Basi tunachotaka safari hii marefali watoke ikiwezekana Uingereza pale, mtu akila goli 10 bila pale anatoka na anaenda nyumbani kwa mke wake, wamelala, basi biashara imeisha.
Walitoka marefali nje ya nchi na bado mkafungwa.
Nimekuambia vipi, marefali watoka nje ya nchi, lakini klabu ya Simba kipindi kile wachezaji wameitwa kambini saa 7 ya mchana. Wewe dabi inafanya maandalizi yale, kwa sababu klabu ya Simba kipindi kile tulisema tuingize timu uwanjani, hatuchezi, tumeshamaliza mechi, umeelewa mpaka hapo? Lakini viongozi kwa sababu yani kuheshimu wenye mamlaka tukapeleka timu, lakini vile vile hata magoli yao walipata kwa yani katika njia ambayo sio ya haki, kwa sababu hata penalti ilikuwa sio penalti ile pale, kairejea ile penalti ile pale.
Kwa hiyo inasemekana hata wasipotoka nje ya nchi na nyinyi mnaweza mkaanzisha ile kauli ya hatuchezi.
Nani? Sisi hapa tunachozungumza kitu kimoja, tunataka yani kama wataweka marefa yao kina Arajiga, kina Kayoko, sisi kuna Nasoro Mwichui, wachukue baba zao na mama zao waende nani uwanjani. Simba apeleke timu Simba.
Hebu kazia kidogo hapo.
Nimekuambia kama TFF na bodi ya ligi kwenye dabi ya tarehe 3 watawachezesha, watatangaza kina Arajiga, sisi kina Nasoro Mwichui, sisi kina Kayoko, kina nane, wachukue baba zao wapeleke uwanjani akacheze. Simba itapeleka timu uwanjani.
Kwa nini hamsipeleke?
Hatuwezi, tunaona haki haitatendeka. Kwa sababu sisi tunataka kuwashona hawa nani hawa kuku wa mdondo.
Kwani hata kama refa akiwa hayuko upande wako, kama ukicheza vizuri, si ushindi uko pale pale?
Naomba nikwambie Marcia, Simba anacheza fair play. Yaani sio nataka fair play chezeki. Kwenye penalti weka penalti, kwenye goli weka goli. Sio goli unatoka nalo nyumbani kwako. Goli la Arajiga mechi ya ngao ya Hisani alitoka nalo nyumbani kwake kwa mke wake. Aliyofunga Pacome Zouzoua, yuko mbele kama imamu mita 100. Na vile vile akaja kumpiga kiwiko Wilson Doku. Lakini kwa sababu maagizo aliangalia jukwani kule kapewa maagizo, bwana kubali, likakubalika lile. Safari hatucheki na nyani tumesema, na ndio maana nimetoa tangazo. Na ndio maana niko kwenye uzi mwekundu wa danger na niko kwenye kiti cha danger. Mimi ni jaji. Kwa hiyo ndio tunachosema hapo kwamba tangazo lazima lieleweke kwamba tunataka marefari kutoka nje na ikiwezekana Uingereza, ili mradi tumtangazie mama nchi yake.
Kuna kauli moja inasemekana kwamba Simba nyie hamtengenezi timu, mmekaa kwenye kulalamikia tu kwamba Yanga wako wanacheza mpira nje ya uwanja. Kwa nini msiboreshe timu yenu na mkashinda ndani?
Wewe umeona game la jana lile hivi, Ane Santi Aoula, chukua kiwango cha Ane Santi Aoula, peleka kwa Pacome Zouzoua, wanaingia wangapi? Jumlisha mwenyewe wewe, mahesabu ya kujumlisha unajua na kugawa. Wanaingia wangapi pale? Pacome Zouzoua kwa Ane Santi Aoula.
Wanasema Aula amfikii hata amfikii kijana kutoka Uganda.
Mama, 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 mama. Nani? Allan Okello katengenezewa mbinu wachezaji wa timu pinzani, yani wanakaa akipita Allan Okello mchezaji anakaa kule, beki anakaa kule mita 80 kule, umeelewa?
Anachezaje Okello?
Yaani Okello amkatengenezea kakipande ka kukimbia peke yake aonekane ni mzuri, umeelewa? Hakabwi. Nenda kamwangalia Libasse Gueye anakaba watu wanane na wote na mapanga wote. Libasse Gueye. Nenda kamwangalia Anicent Oura pale anakaba na watu wangapi? Mpaka anafunga goli Anicent Oura yuko hoi. Lakini Allan Okello kashapata majeraha. Kashatangulia goti, kashapigwa kiwiko. Allan Okello katengenezewa kiani ka kiwanja kake kale. Bwana wewe Bana jamani, huyu atakuwa anakimbilia hapa jamani, asipatikane mtu akwenda kumgasegase. Tena anatoa assist. Sasa kama ukimwachia, yani ukimwachia nani Anicent Oura, ukimwachia Anicent Oura anaweza akatoa assist katika mechi moja mpaka 100 assist.
Hapo hapo sasa tuingie kwa mchambuzi Wilson Huruma. Najua dabi tutaongelea sana mpaka tarehe 3. Sio mbali. Tuingie kwa mchambuzi Wilson Huruma bwana. Umesikia huko ndugu zako wamemshtaki.
Yaani kwanza anachoshangaa kitu kimoja, sijui kama wanasheria wa Yanga si wanajua hata masuala ya mpira. Yaani ndio hofu yangu inakuja kuwa kubwa kabisa.
Kwa nini?
Kwa sababu masuala yote ya mpira hayawezi kuamuliwa na mahakama za kiraia.
Ile sikachafua taasisi.
Umechafua taasisi, umechafua sijui nini. Kwanza kwani Wilson Oruma nani kaiba jezi za Yanga? Wilson Oruma kamuibia mchezaji nani hela? Wilson Oruma kaenda pale kavunja milango nani kule Jangwani kule. Kuchafua taasisi ni kwenda labda kwenda kuiba kule, ameweka nani madawati yao kule, umeenda kuiba. Umeenda kuiba jezi za Yanga, umeenda kuiba mipira sijui ya vifaa vya michezo vya Yanga pale. Pale umechafua taasisi pale, utachukua nani jambo la nini la jinai. Lakini swala la kuzungumzia la Wilson Oruma, swala la mpira limeendana na mpira pale. Itakuwa kwanza Yanga kama wana uweledi. Na ndio maana nawaelekeza jambo hilo, kwa sababu watakuja kugalamika hapa hapo, nani? Wataanza kutoa na ngeo wenyewe kwa wenyewe pale. Swala lile pale kwanza natakiwa waende kwenye kamati ya maadili. Kwa sababu Wilson Oruma vile vile anawajibika, na ndio maana kama mchambuzi yote akiitukana TFF akiwa hana ushahidi wanamfungia. Unalijua hilo? Shaffih Dauda alifungiwa miaka mingapi na TFF? Miaka kibao, tumeelewa. Kwa sababu gani aligusa TFF? Wale wanasimamia mpira. Yeye kazungu Wilson Oruma, nimemsikia kauli yake, amezungumzia vipi kwamba kuna timu moja Singida United Big Star, Singida Big Star, kwamba hawana malengo ya kuwa mabingwa. Umeelewa mpaka hapo?
Na hicho kitu unakiona?
Hawana malengo ya kuwa mabingwa, hawana malengo ya kuwa sisi na sisi, yani kwanza kwenye ubingwa, kwa sababu nani top 4 washashiriki.
Na hicho kitu
Hawana malengo ya kuwa mabingwa.
Mzee Mwaipaya, hicho kitu unakiona kwa Singida?
Mimi naweza nakihisi kama nani, kama nakiona.
Unahisi kama unakiona?
Kwa sababu kama intensity ambayo wanaitumia katika mechi ya Simba, wangekuwa wanatumia intensity katika mechi na Yanga, Yanga anadosha point 6.
Sio kama Yanga kamzidi.
Unamzidi wapi? Na hawa ni okay, mtu ambaye anawekea kinjia chake akimbie pale, umeelewa? Akabwi. Umeelewa mpaka hapo? Angalia Nickson Kibabage nani kapasuliwa, yani kapasuliwa hapa nani? Kapasuliwa hapa juu kwa sababu gani? Si mechi ya Singida? End kofi yule. Nani huyu nani huyu nani huyu nani huyu nani Prince Dube kaingia kwenye 18 kama bwana harusi kasindikizwa tu. Kaenda kajidondosha hii penalty pale. Hajakabwa, umeelewa? Swala tunarudi pale pale kwa mchambuzi Wilson Oruma. Yeye alichozungumzia kwamba ana hofu kwamba Singida United hawana legacy yote ya kuchukua ubingwa, hawana malengo ya kuwa mabingwa, isipokuwa wako pale kuifaidisha timu ya Yanga. Swala linakuja sana kuuliza nani mwandishi, nani anatakiwa nani alalamikiwe pale? Nani anatakiwa alalamike kwanza? Mtu wa kwanza
Kwanza kulalamika kwa Singida.
Singida United. Kwa nini hao wameenda kulalamika?
Yanga taasisi kubwa.
Tunarudi pale pale. Yaani usikwepeshe mada, umeelewa? Wa kulalamika anatakiwa alalamike Singida United kwa sababu ndio kachafuliwa kwamba yeye hayupo katika level ya kuwa mabingwa. Uwezo wa kuwa bingwa Singida United Tanzania anao, lakini hana malengo ya kuwa mabingwa, isipokuwa ana malengo ya kunufaisha timu fulani, na timu yake akitaja timu ya Yanga. Umeelewa mpaka pale? Ilitakiwa mtu wa kwanza kulalamika Singida United kachafuliwa taasisi yake.
Nimewasikia Singida nao wametoa mapovu huko.
Walitakiwa aanze Singida, sio aanze Yanga. Hao wametumwa tena Singida. Alitakiwa aanze Yanga. Na kurejea mfano mdogo kinanimwesia kwenye uraia wa Damalo, Simba walitia pingamizi kwenye uraia wa Damalo, na wenyewe wakapeleka fomu za kuombea uraia wa wachezaji 9 wa Simba, yalijibiwa yale maombi, na walisema kabisa tunaona kama huu uraia wa Kimangumashi.
Lakini hata nyewe mliona kwamba jambo hili ukitaka ujue ni kubwa. Hata jambo la Damalo lilipotokea kule Singida alikushikiliwa kama lilivyoshikiliwa ilivyokuwa Yanga.
Nisikilize kitu kimoja, maneno mpaka hapo. Tulikuwa tunataka kuwa yani, kwa sababu tulikuwa yani wale sio nani kwa Singida kacheza nani, umeelewa? Singida tulichokuwa tunaangalia kitu kimoja kwamba hawa jamaa wamepata passport, kwa sababu tulikuwa tunaangalia kwenye mtandao ya FIFA bado Damalo na nini, bado Damalo na nini ni foreigner, umeelewa mpaka hapo? Tunachoangalia kwamba Simba waliweka pingamizi pale, wakapeka na wenyewe majina yao wachezaji kina Jane Chara, wachezaji 9 halijajibiwa.
Walisema kabisa wana wasiwasi kwamba hii hapa inaweza ikawa ni hila ambaye baadaye mchezaji huyo akatoka hapa akaenda timu fulani. Sasa nakuuliza mwandishi wa habari, nisikilize, nakuuliza mwandishi wa habari sasa.
Sio kama nyinyi mnaogopa wachezaji wa Yanga.
Damaro kaenda Yanga, hajaenda Yanga. Simba walisema kweli, hajasema kweli? Walisema kweli. Kama alisema kweli,
Na mimi nikuuliza, sio kama nyinyi mnaogopa wachezaji wa Yanga.
hakuna mchezaji wa kumwogopa. Wanameweza kwambia Yanga ni sawa sana kuku wa mdondo tu.
Hamna mchezaji wote wa Yanga unamuogopa?
Hatuna Pacome Zouzoua.
Pacome.
Nimekutajia Pacome Zouzoua na Asante Ola kuweka kwenye mzani vile nini sawa sawa sawa.
Yaani Pacome hamuogopi.
Hatumuogopi, hana jipya. Mechi ya dabi ya ngao ya hisani pale. Pacome Zouzoua alikamatwa na Alassane Kante, alikuwa anapiwa paja tu. Anatuliza, yani kachoka hoi kabisa.
Pacome.
Bila kuwa imamu wa nani, bila kuwa imamu siku ile asingefunga goli. Yaani bila kuwa imamu asingefunga goli Pacome Zouzoua pale. Umeelewa mpaka hapo? Na ndio maana tunawaambia kwamba marefa watoke nje. Kwa Wilson Oruma na kuja sasa, umeuliza swali zuri sana sana la maana, umeelewa? Kwa nini Yanga wanasheria wa Yanga wanakuhusia kupeleka swala hili mahakamani, ukanajibu kama imechafua taasisi? Nikakwambia taasisi haijaibiwa, taasisi jamaa hajachana jezi ya Yanga, taasisi hajaenda kuchafua si yani gari la Yanga.
Nilikuwa namaanisha kwamba nyinyi mmekuwa mkishambuliwa.
Umesikia?
Kwa mfano, kuna baadhi ya wachambuzi pia walikuwa wakisema Simba vibaya, lakini hatuwaoni nyinyi mkienda mbele. Lakini hawa ndugu zenu kidogo tu wakiguswa washakimbilia mahakamani.
Ndio maana nakwambia hawajui mpira. Sisi tulichokuwa na sisi hapa umesema viongozi wa Simba ni weledi. Na sisi ndio tuliowaambia kina Mwaipaya OG. Kama unakumbuka kauli yangu uliweza kunioji kile kipindi kile pale nani kijiji cha Mwembe Simba. Niliwaambia viongozi wa klabu ya Simba, viongozi wa klabu ya Simba, lipeni wachezaji wenu mishahara, tengenezeni timu yenu, kaeni na wachezaji. Haya mambo ya nje ya uwanja, hawa wachambuzi wa nani wa Masadoni hawa tunapambana nao sisi kina Mwaipaya OG. Tulipambana, tujapambana mpaka leo hapa kina siku na mtu mmoja anaita chuma cha kavu, yule chuma cha Mjerumani, chuma cha Mjerumani anaweza kaa yule pale. Yule chuma cha nani ya gari la mkaa yule pale, umeelewa? Mpaka sasa ananijua.
Anaumiza kwa maneno yake.
Hana cha anachokijua. Kwanza yani ameingia kwenye uchambuzi akiwa yani mkubwa mkubwani. Nenda kampelekee Mike muulize kwamba George Kulagu alikuwa anacheza timu gani na alikuwa anacheza namba ngapi.
Anaumiza kwa maneno yake. Chuma cha Mjerumani.
Hakuna hata kuumia. Yaani wachambuzi wote Tanzania nzima, yaani kiboko yao mimi ni mimi hapa, na nimeshaomba mdahalo wa wachambuzi wote Tanzania nzima wakae upande mmoja na mimi nikae upande huu hapa, tulete mada mezani na data.
Kuna watu wamesema chuma cha Mjerumani ndo mchambuzi namba 1 Tanzania.
Kwa bahasha labda, kwa bahasha.